Tangu ligi inaanza Yanga amekuwa anafunga magoli mengi lakini anaruhusu magoli mengi. Ukiangalia zile timu tatu ambazo zipo juu kwenye msimamo wa ligi, Yanga karuhusu zaidi ya magoli 10 wakati wenzake wameruhusu magoli 5, Simba karuhusu magoli 2. Kwa hiyo unaweza ukaona bado kuna zile sifa za Yanga kwenda kuchukua ubingwa zilikuwa zinamkosti, na bahati mbaya anaenda kwenye mechi ya dabi akiwa hana Edna Lema, alipata kadi nyekundu kwenye mechi dhidi ya Alliance. Hii mechi yake inaenda kuwa mechi ya pili kukosekana kwenye mchezo. Sasa kama Edna Lema akiwepo kwenye benchi tu, bado Mgosi huwa anamsumbua Edna Lema na Yanga yake. Sasa hivi anakuwa nje ya timu, haiongozi timu kwenye benchi. Nini ambacho kitakwenda kutokea? Utaenda kuzungumza nini na wachezaji kwenye dabi? Huwa kuna muda mechi wakati inaendelea, kocha anatakiwa kufanya mabadiliko. Unaona kabisa huyu kaja na mbinu hii, mimi natakiwa niingie hivi, nifanye hivi. Edna Lema anajua nikimpanga fulani na fulani wanacheza hivi. Imetokea mechi imekuwa ngumu, natakiwa kumuingiza mchezaji fulani wa kwenda kuokoa jahazi. Sasa akina Brenda hawana huo uzoefu wa dabi namna ambavyo zinachezwa, kwa sababu kwenye dabi ni tofauti na mechi ya kawaida. Ingekuwa mechi ya kawaida nasema Brenda anaweza akafanya mabadiliko fulani akamuingiza, lakini mechi ya dabi kuna ufundi ambao unahitakiwa uwepo, kuna wachezaji ambao kwenye dabi wanaingia na huwa wanacheza vizuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina mtego mkubwa sana kwa Simba, lakini kama Simba wanakwenda kupata matokeo leo, direct wanaenda kuchukua ubingwa na wanarejea kwenye kile ambacho wamekuwa wanakifanya. Na ukumbuke Musa Mgosi kwenye ubingwa mara 4 wa Simba, mara 3 yeye ndo kaushawishi ubingwa wa Simba kaenda kuchukua. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana experience, kacheza hivyo na amewahi kuwa unbeaten. Hii sio mara ya kwanza, amewahi maliza ligi akiwa unbeaten na aliwafunga Yanga, aliwafunga JKT kwenye vipindi vyote ambavyo alicheza.